Nitaka kusema hivi jamani, tumeumbwa sisi ni full package. Mwanadamu yoyote ni full package. Na wakati mwingine kuna rafiki yangu mmoja nilikuwa namwambia yeye ni mwanaume, nikamwambia mshikaji, yani uko vizuri kiasi kwamba yani ndio hivyo, hamna namna, tunahitajiana.
Yuko vizuri kivipi wewe?
Yuko vizuri kwenye kupika, yuko vizuri kwenye kujitegemea, kwenye kila kitu.
Ah, ndio. Mm.
Akikukaribisha nyumbani kwake utasema du, labda hapa kuna mwanamke, lakini hakuna mwanamke,
Mm.
Ni yeye mwenyewe kaoa.
yuko yeye mwenyewe.
Huyo sio mimi. Huyo sio
Hajaoa bado.
Watu wa hivyo
mimi.
Ndo nasema watu
wanachelewaga kuoa.
Mm.
hivyo ni kweli, it's true. Kwa hiyo ni ukimtazama hivyo sasa, ingekuwa tu mwanamke hayupo, huyu jamaa mbona angeendelea tu kutoboa. Sema kwa sababu tunahitajiana kwenye masuala ya hisia. Sasa you need to hear from somebody else kwamba I love you, kukutia moyo, kukufariji, lakini unless otherwise nika namtania sasa, yani wewe ulikuwa una haja ya kuwa na mwanamke kwenye maisha yako, akawa anacheka. Lakini nilikuwa namaanisha hivyo kwamba mwanadamu wewe ni full package. Mungu alivyokuumba na akakuumba na milango ya fahamu. Kuna hii ya kunusa, pua, mdomo, macho, masikio, umeelewa eh? Lakini kuna ile sasa milango ya fahamu ya katika ulimwengu wa pili sasa wa roho, wa kumtazama tu hivi afu mtu unashangaa mbona hajanifanya kitu, lakini I am not comfortable. Yani ile imewekwa maksudi na Mwenyezi Mungu ili akuepushe na hatari. Sema sisi hatuko makini. Kwa hiyo tunapuyanga, na yeye naweza kakapa anacheka, lakini najua kabisa Nyota anacheka na mimi.
Tunahitaji macho ya rohoni. Mm. Mm. Mm.
Nyota anacheka na mimi, lakini no, something is wrong somewhere.
Mm.
Sasa ndo unatakiwa sasa upate muda wa kukaa na kufanya tathmini.
Mm.
Ndio maana watu wao wanaotuchagiza kwenye maendeleo wanakuambia fanya tathmini, kaa chini, amka usiku, tafakari, fanya yoga.
Mm.
Unafikiri ni kwa nini? Ili sasa kiweze sasa kuibuka kile ambacho kimefichika, kwa sababu sisi tuna macho ya nyama, hatuna macho ya rohoni.
Kimejificha hapana. Mm.
Sasa wapo watumishi wa Mungu waliobarikiwa wanaitwa manabii. Anaweza akakwambia. Wapo wengine sasa wasiokuwa na ufahamu, sasa mimi namtafuta mganga wa kienyeji akanionelee. Niko na fulani, unamuonaje? Mganga anakuambia umeelewa eh? Yeah.
Mm.
Kwa hiyo mimi ninachotaka kukwambia, kuna watu it is very true wameletwa na Mungu.
Mm.
Kuna wengine wameletwa na shetani.
Mm.
Wa Mungu kukusaidia, wa shetani kukuharibia. Be sensitive katika ulimwengu ule ambao hauonekani kwa macho.
Mm.
Ukiona hisia zozote hasi usipuuzie, fanyia kazi. Fanyia kazi.
Na nimalizie tu kwa kusema kwamba sometimes kwenye utani wao utajua hapo hapo kwamba huyu mtu si mzuri.
Yes.
Yeah, it's true.
Zingatia.
Unakutana na mtu ni anakuchekea tu. I say, yani wewe mjinga wewe. Yani wewe ni bosi wangu kwa sababu eti umepewa cheo jana. Ndani manake kakunja,
Oh
Kaumia. Yeah.
kaumia.
yeah, kabisa.
Yaani unajua cheki. Yaani huku unaweka mazingira safi.
Nataka tupokee na simu wapenzi wangu.
Kwenye umeona kwa mfano huo mfano uliotolea.
Mm.
Yaani unajua kuna stage ikifika.
Mm.
Niliwahi kuzungumza hapa. Wewe unaweza ukahisi unatabasamu, lakini kumbe sisi tunakuona unalia.
Mm.
Unalia.
Mm.
Yaani Nyota,
Tabasamu
Mm.
I sio hongera sana, yani you deserve.
alieleweka.
Lakini kuna yani Nyota you deserve.
Mm.
Yani you deserve Nyota. Alafu wewe unajiona unatabasamu, sasa I deserve unanifurahia, lakini mbona sura yako
Haionyeshi
Haionyeshi,
inakataa?
hivyo.
haikunjuki.
Yaani sasa ndo ubaya, unajua wewe hujioni kwa sababu mimi ndo ninakuangalia.
Oh yeah. Oh yeah.
Mm.
Alafu ile yani wewe unajiona kama vile unanishangwekea, lakini kumbe ni I say, unasema.
Wewe unaelewa tayari, unasoma 1 2 3.